Ni wakati mwingine tena ndani ya Ayo TV na millardayo.com. Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Amos Makalla amefanya kikao na wakuu wa wilaya, wakurugenzi na makatibu tawala na kuwapatia maagizo 8 ya kushughulikia ikiwemo swala zima la usafi jijini Dar es Salaam. Katika kikao hicho, RC Makalla amesema kwamba ajenda ya usafi ni moja ya vipaumbele muhimu ambavyo amepanga kuanza navyo, ambapo ametaka kila halmashauri kuhakikisha kampuni zinazopewa tenda ya usafi ziwe na sifa ikiwemo kuwa na vitendea kazi vya kutosha. Pia RC Makalla amewaagiza viongozi hao kuhakikisha wanafika na mpango mkakati wa kubaini maeneo gani wa machinga watapangiwa wafanye biashara bila kuvunja sheria na kushangazwa na tabia ya wanaofanya biashara kwenye maeneo hatarishi ikiwemo juu au chini ya miundombinu ya maji, umeme pamoja na gesi.
Jiji la Dar es Salaam ni uso, ni lango, kila mtu anakuja hapa. Watu nje ya nchi wanakuja kwa wingi hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo lazima mandhari ya Dar es Salaam, jiji letu lifanane na jiji la kibiashara. Mtu akiondoka hapa atoke na taswira amekuja jiji la Dar es Salaam. Usafi, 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 usafi. Na usafi uanze na wewe katika kaya yako, katika mtaa wako. Lakini pili, manispaa zetu ziweke watu makini. Mwisho wa mikataba yao sasa itakapoisha, kama kuna mtu hana sifa hizo asipewe tena kazi hizo. Na yapo maeneo ya kimkakati tutaweka kampuni ambazo tunaona kabisa kwamba kwa eneo hili la kimkakati hawa ndio wenye uwezo. Wamejaribu hivyo kabla sijaja. Suma JKT wamepewa kazi ya kufanya usafi. Maeneo waliofanya wanafanya vizuri. Tumeangalia hata hivi vyuma vilivyojengwa kwenye barabara hizi kubwa na ile minyororo. Angalia kati ya Ilala na ile iliyoko Lugalo, ipi ambayo bado inapendeza? Utasema ni Lugalo, kwa sababu pale pana jeshi wameendelea kutunza. Huku kwetu huku zile minyororo imeanza kuchomolewa, mtu anakatiza tu, haipigwi rangi wala kitu chochote, kutoka airport mpaka unakuja huku. Hayo lazima tuyasimamie. Tutaona nani anahusika hapa anaweza kasimamia jambo hili. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba ajenda yangu kubwa ambayo ni maelezo wakuu wa wilaya ni usafi. Ajenda ya pili tuliyoongea nao ambayo inahusiana na usafi lakini ni maalum, ni nimewaagiza waje na mpango mkakati wa kubaini maeneo namna gani tutawapanga wamachinga vizuri katika jiji letu la Dar es Salaam. Kwa hiyo kila mkurugenzi, kila mkuu wa wilaya, dasi wote wanakwenda kukaa katika maeneo yao. Wamachinga waliopo sasa tunawapanga vipi ili waendelee kufanya biashara zao vizuri pasipo kuvunja sheria wala kuhatarisha maisha yao. Leo unaona kuna machinga anafanya uchuuzi kwenye kituo cha kuzalisha umeme. Ni eneo hatarishi. Kwa hiyo lazima msaidie. Kuna machinga anajenga kibanda juu ya bomba la maji taka au juu ya bomba kubwa la maji, likipasuka si linahatarisha maisha yake. Kwa hiyo lazima wapangwe, lazima waelekezwe, na ndio uwepo wa serikali. Kwa hiyo sisi tunakuja kufanya usafi, lakini na pia namna bora ya kuwapanga wamachinga wakae katika maeneo mazuri ya kuweza kufanya biashara yao na waondoke katika maeneo hatarishi ambayo tumeanza kuyabaini ni maeneo hatarishi.